Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi daurati Doa Academy, Dhikri Only Academy. Lulu za Hekima Doa. Lulu za Hekima Doa namba 1. Ewe mwanadamu, ni juu yako kujibidiisha kujifunza ilmu zenye manufaa, kwa sababu umri wetu ni mfupi sana. Pia daima kumbuka, ilmu bila ya dhikri ni giza, kwa sababu dhikri ni nuru. Nabii Isa alayhi salamu asema, dua bila ya juhudi ni sawa na mti usiokuwa na matunda. Kama una rafiki anakusaidia katika kumtii Mola wako, ifunge mikono yako kwake, kwani kumpata rafiki kama huyo ni jambo gumu, ama kufarakana naye ni jambo jepesi. Shida za hakika na raha za hakika ziko katika Jahannam na Janna. Masikini wa kutupwa sekunde 10 tu, atakapoingizwa peponi atasahau shida zote alizowahi pitia katika ulimwengu wa dunia. Na tajiri asiye na imani sekunde 10 tu motoni atasahau kuwa aliwahi kupitia maisha ya raha duniani walau sekunde moja. Unapoamua kumwasi Mola wako, hakuna wa kukuzuia ila yeye anakuona. Kila mtu anajua ataliingia kaburi. Hata wasioamini maisha baada ya kifo hawana jeuri ya kupinga kuwa wataliingia kaburi. Maswali ya kaburini hayajibiwi kutokana na kiwango cha ilmu, bali ni kiwango cha iman. Vituo tunavyoelekea baada ya kufa ni vigumu. Hatuna uhakika wa kuvuka. Nyoyo zikikosa iman, amri za Allah zinaonekana ngumu. Mfano, kulifunika jicho uonapo haramu ni jambo jepesi, lakini ukikosa iman, jambo hilo ni gumu kuliko kuvunja komeo la chuma. Leo ni nani la ilaha illallah imemzuia kusema uongo? Nani imemzuia kusengenya? Ikhwanu, ahbabu na ikram, elimu gani hiyo isiyokukataza na machafu na maovu? Elimu gani hiyo haikupi hata nguvu ya kuswali swala tano kwa jamaa? Watu wana marundo ya mavitabu leo ndani ya majumba, lakini nguvu ya kuamka ibada za usiku tu imekosekana. Nguvu ya kujistiri tu imekosekana. Yote ni kwa sababu tumeacha darasa za iman kwa utaratibu wa sahaba. Ikhwanu, ahbaba na ikram, licha ya kuwapa watoto wetu lishe bora na elimu, kuwaombea pia ni sehemu ya wajibu wetu wa kila siku. Kuna rehma za Mwenyezi Mungu katika hayo. Kama watu wanavyowekeza kipato kila siku, tuhakikishe tunawekeza jitihada za hakika katika kuwaombea watoto wetu. Dua ya mzazi kwa mtoto hujibiwa. Ikhwani wa ahbaba na ikram, tunachokiandika kwenye status na mitandaoni humu kwa ujumla si kipimo au si ushahidi wa kiwango cha utawa na utu wetu. Tunamuomba Mola ayaingize katika maisha yetu na hata baada ya kufa kwetu. Sote ni madhaifu na tuna mapungufu, na tunamuomba Mola wetu mlezi msamaha na uongofu. Ikhwanu ahbaba na ikram, usiichoshe nafsi yako kwa yale yanayosemwa dhidi yako, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anayajua yaliyoko ndani ya moyo wako, basi inatosha. Matatizo na mashaka yote yanayoendelea leo baina ya bosi na wafanyakazi, mke na mume, wazazi na watoto, watawala na watawaliwa, ni kwa sababu tuna matatizo na Mola wetu hatujayaweka sawa. Usipate wakati mgumu kusema kwa nini hili, itakuwaje lile na tufanyeje, bali maliza matatizo baina yako na Mola wako na Allah ataweka kila kitu sawa. Maneno ya Amiruna Sheikhul Ahadith Maulana Saad damat barakatuhu. Ikhwani wa ahbabana ikram, ndugu na vipenzi watukufu, katika maisha wako watu wengine watakupa upendo bila wewe kuwapa chochote, na wengine watakupa maumivu baada ya kuwapa kila kitu. Jiandae kuishi na watu, na hawakuepeki hawa watu, na ndiyo maana dunia ikaitwa jumba la mtihani.
Ikhwanu ahbaba na ikram, kama ardhi iliyokufa inaweza kuja kuwa na rutuba tena, au katika jabali likatoka jani, ndivyo hivyo hivyo Allahu tabaraka wa taala hashindwi kuwafufua wanadamu. Tulikuwa kama wafu matumboni, tukaletewa uhai, na kutoka katika uhai maiti, basi hivyo hivyo tutachipua, tutafufuliwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ipo. Ikhwanu ahbaba na ikram, usiku mpaka asubuhi, tone mpaka bahari, sisimizi mpaka Jibril, mchanga mpaka jabali, jangwa mpaka milima, raha na shida, furaha na hasira, jike na dume, firdausi na jahannam, afya na maradhi, njaa na shibe, kupata na kukosa, kingi au kidogo, utulivu au stress, vyote Mola ana mamlaka ya kuviendesha, na kwake tu ndiyo kimbilio letu. Ikhwanu ahbaba na ikram, ilmu ina faida kubwa sana kwa mcha Mungu kuliko pesa. Ukiwa na ilmu itakuongoza na utaweza kujua mpaka namna ya kuitumia pesa ulionayo. Na ilmu inaongezeka kadiri unavyoitumia kwa kuifanyia kazi na kufikisha na kufundisha. Lakini pesa unavyoitumia tu inapungua, haiongezeki. Na kama ikiongezeka, maana kuna wengine wana invest money for money, basi itakuweka mbali zaidi na Allah. Ikhwanu ahbaba na ikram, mapenzi ya ilmu ni mkopo ambao utalipwa na Allah. Maarifa humpa utukufu alim katika maisha haya na kumbukumbu za kupendeza baada ya kifo chake, wakati maendeleo ya utajiri hutoweka mara tu utajiri ukiisha tu. Hata kama uko hai, hazina za mali huisha, lakini ulamaa mafunzo yake huacha athari ya kudumu hata baada ya kifo. Haiwezi kuonekana kwa jicho. Heshima yao na upendo wao huishi katika nyoyo za watu. Ikhwanu ahbaba na ikram, jifunze kufunga kinywa chako katika kusema aibu za wenzako, kwani leo kwao huenda kesho ikawa kwako. Ikhwanu ahbaba na ikram, unaweza ukawa mzalishaji mzuri wa fikra au mtaalamu wa kuzielezea, lakini kama wewe mwenyewe huzifanyii kazi, utaishia kuona wengine wanazifanyia kazi. Matendo ndo huleta matokeo, na katika kufanya ndo utajifunza. Kama kiakili ulijiona unajua, basi utapata kujirekebisha. Matendo ndo yatathibitisha ujuzi wako. Mara nyingine hutokea watu wema kufa mapema, lakini wema wao hauozi. Kubali kutoka kwa mtu mwema hata neno jema lililowahi kubadilisha maisha yako. Si tu mali, usije ukajikuta unapoteza almasi wakati uko umeshughulishwa bizi unakusanya mawe. Ikhwanu ahbab na ikram, Ahmad bin Harb rahimahullahu ta'ala asema, mimi ninamshangaa mtu ambaye anajua kuwa janna inapambwa kwa ajili yake peponi huko juu kila siku, na jahanamu inawaka chini yake, na bado anakwenda kulala usiku mzima bila kuamka tahajjud. Ikhwanu ahbab na ikram, waheshimu wazee pindi ungali kijana, wasaidie wadhaifu ukiwa na nguvu. Kubali mapungufu na makosa yako unapokosea, kwa sababu ipo siku nawe waweza fikia uzee au ukawa mdhaifu au ukakosea au vyote. Ikhwanu ahbaba na ikram, watu, mazingira na muda utakufundisha vitu vingi sana ambavyo hutajifunza hata utumie miaka mingi kupitia vitabu. Hivyo kaa vizuri na watu, jifunze kuyasoma mazingira, na kila sekunde kupitia pumzi unayoingiza au inayotoka ujue kuna somo maishani mwako. Kwa hivyo jifunze. Ikhwanu ahbaba na ikram, Ali radhiallahu ta'ala anhu asema, mimi ni mtumwa kwa mtu ambaye amenifunza japo neno moja au jambo moja la dini, anaweza akaniuza au akaniachia huru. Ikhwanu ahbaba na ikram, Mungu muunge aliyokukata, na wakikutenga na ukajihisi mpweke, usijihisi uko mwenyewe. Hata jua liko peke yake, lakini bado linang'aa. Hivyo inawirishe nyoyo yako kwa amali na tawakul, basi kila kinachoangazwa na jua kitakuombea maghfira na rehma, na shikamana na kitabu cha Allah usiku na mchana, basi siku ya kiyama utang'aa kuliko nuru ya jua. Basi tukutane katika episode itakayofuatia kwa ajili ya Lulu za Hekma.
Jazakumullahu khairan.